Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameondoka kuelekea Washington akiwa ameambatana na mke wake kwa ziara rasmi muhimu ya kidiplomasia. Ziara hiyo inalenga kuimarisha ushirikiano na Marekani, ambapo Netanyahu atakutana na rais wa Marekani Donald Trump kwa mara ya tatu tangu Trump achaguliwe kuwa rais wa Marekani. Katika ziara hiyo, Netanyahu pia anatarajia kufanya mazungumzo na viongozi waandamizi wa serikali ya Marekani pamoja na wabunge kutoka vyama vyote viwili vya kisiasa na watu mashuhuri wengine. Akizungumzia matarajio ya ziara hiyo, Netanyahu ameeleza kuwa atashukuru kwa msaada mkubwa wa Marekani kwa Israel, akisisitiza kuwa ushirikiano wa pamoja kati ya mataifa hayo mawili umeleta ushindi mkubwa dhidi ya Iran, taifa ambalo limekuwa likitishia usalama wa Israel kwa miaka mingi. Alieleza kuwa vikosi vya Israel ikiwa ni pamoja na jeshi, Mossad na mashirika mengine ya usalama vimefanikiwa kuchukua hatua kali dhidi ya Iran, Hezbollah na Hamas. Waziri mkuu huyo alibainisha kuwa mafanikio hayo yanaleta wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuwa Iran haipati tena fursa ya kujihusisha na maendeleo ya silaha za nyuklia. Pia alieleza kuwa kuna fursa mpya ya kupanua amani katika Mashariki ya Kati kwa kiwango ambacho hakikuwahi kufikiriwa hapo awali. Kwa mujibu wake, Israel tayari imeleta mabadiliko makubwa katika eneo hilo na ina uwezo wa kuleta mustakabali bora kwa taifa hilo na eneo zima. Katika muktadha wa hali ya Gaza, Netanyahu alisema kuwa licha ya mafanikio yaliyopatikana hadi sasa, bado kuna kazi ya kukamilisha. Alifafanua kuwa jumla ya mateka 205 kati ya 255 wameokolewa, wakiwemo 148 waliokuwa hai. Hata hivyo, bado kuna mateka 20 walioko hai na miili ya mateka 30 waliouawa inahitajika kurejeshwa. Netanyahu alisisitiza kuwa serikali yake imejizatiti kuwarejesha mateka wote hai au waliopoteza maisha. Aidha, alieleza kuwa dhamira ya Israel ni kuhakikisha kuwa ukanda wa Gaza hautakuwa tena kitisho kwa usalama wa nchi hiyo. Ili kufanikisha hilo, alisisitiza kuwa ni lazima uwezo wote wa kijeshi na wa kiutawala wa Hamas uondolewe kabisa. Kwa mujibu wake, serikali yake imeweka malengo matatu makuu: kurejesha mateka wote, kuondoa kabisa uwezo wa Hamas na kuhakikisha kuwa Gaza haiwi tena tishio kwa Israel. Netanyahu alihitimisha kwa kusisitiza kuwa mafanikio haya yote yamepatikana kutokana na ushujaa wa wanajeshi wa Israel, mshikamano na wananchi wake na maamuzi sahihi ya kishujaa yaliyofanywa na serikali. Aliongeza kuwa mazungumzo anayotarajia kuyafanya na Rais Trump huenda yakawa na mchango mkubwa katika kufanikisha makubaliano ya kuwaachilia mateka kwa mujibu wa masharti ambayo Israel imekubali. Endelea kusalia na Zone Media kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.